Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali ipo makini na ajira za wageni na itaendelea kuhakikisha kuwa Watanzania wanapewa fursa kwanza. Samson Charles anayo taarifa zaidi.
Mheshimiwa Majaliwa ametoa kauli hiyo leo bungeni mjini Dodoma katika kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu, wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Leah Komanya aliyetaka kupata kauli ya serikali juu ya wageni wanaoingia nchini na kupata ajira kwenye maeneo nyeti kama vile bandarini au viwanja vya ndege. Amesema kuwa ajira kwa wageni nchini Tanzania ni kwa nafasi zile za kitaalam tu ambazo Tanzania hawana uwezo nazo na zimewekewa ukomo wa kuwa na idadi ya wageni kuajiriwa kwa kila taasisi.
Ajira zote za wageni nchini Tanzania ni kwa nafasi zile za kitaalamu tu ambazo Watanzania hawana uwezo nazo, na hatujaacha wazi, tumeweka ukomo. Ni wageni watano tu kwa taasisi ndio wanapata fursa ya kuajiriwa ndani ya nchi kuitumikia taasisi hiyo, na ni kwa nafasi ambazo Watanzania hawana uwezo nazo.
Waziri Mkuu amesema pale ambapo italazimu raia wa nje apate ajira, serikali itaendelea kusimamia ili kuhakikisha kama kweli nafasi hiyo haina mtu na ni nafasi nyeti yenye utaalam ambao hakuna Mtanzania mwenye uwezo nayo.